Korona. Hapo tumejua kumbe mafuta yao mangu mashi. Maji ya mitume litutelekeza wakati wa korona. Sasa tunasema balile kako ni mangu mashi. Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni mangu mashi. Chumvi za mitume zilifyata mukia. Sasa tunasema balile kako ni mangu mashi.
Huwa anaonekana mjinga. Mtu yeyote katika ulimwengu wa leo wa giza, anaposimama na kufanya mambo tofauti, anasimama na misimamo tofauti na vile dunia inavyokwenda. Anapoenda kinyume, anaonyesha kwenda kuwa na misimamo kwenda kinyume na dunia, anaonekana mjinga. Anapoonekana kuwa kinyume na serikali za ulimwengu zinavyozidi kunyanyasa wananchi wake, anasimama na kukemea, anaonekana mjinga, kwamba huyu anaonekana anajipendekeza, anaonekana kutetea tetea watu, ni mjinga. Saache adili na mambo yake. Kwa nini anazungumza kuwasema watumishi wa Mungu? Anaonekana mjinga tu huyu. Huyu ni mjinga. Yaani utaonekana mjinga, utaonekana wewe ni mwenda wazimu, utaonekana wewe haujui unachokifanya. Tena unaweza ukaitwa hata haujui Biblia, unaonekana wewe ni mjinga, ulimbukeni, haujaenda shule. Utaitwa kwanza wewe unahubiri hubiri injili ya kuwafungua watu. Adili na huduma yako weza, lakini siwezi kufanya kwa sababu najua ninachokifanya. Mimi sio mjinga, ni mjinga kwa ajili ya Kristo. Ambiwa Bwana, kuna mtu mwingine yuko hapa Mbeya, mchungaji, ana misingi na misimamo yake tu, akiamua la kwake Mungu anavyosema kwenye Biblia yake ndio anafata.
Kindoa hicho kitafia popote kama una ndoa na vingi vingi mnavyovaa suruali mnapenda kujiita single mother, single mother, kwa sababu nasukumwa tu na umalaya. Ni umalaya. Hata kama miungu yenu wazungu wanawaambia no, no, no. Yani unajua kulingana baridi, kulingana mazingira, vaa hicho kitu cha baridi ndani, funika na vazi la kusitiri ili ionekane umejikinga baridi, funika na nguo nyingine juu ya kusitiri. Mbona kwenye misiba mnaheshimu sana, ingawa misiba sasa hivi imeanza kuendelea, lakini marehemu kwenye misiba hususan huko Afrika hamumvalii visuruali, ila ibada Mungu kwa Mungu ibadani mnamwita Yesu ni malaya.
Lakini huyu jamaa sasa alivyoinuka ni mjinga sana. Nikamuuliza, ni mjinga tena? Yaani ina maana ana misingi kama ya kwangu, halafu ni mjinga tena. Sasa nikamuuliza huyo mchungaji, kwa hiyo ni mjinga tena halafu unamfananisha na mimi? Kwa hiyo mimi sifananishwi na wajinga. Hapo hapo tukawa tumechenjiana yule mchungaji. Akaniambia, sio kwamba wewe ni mjinga, ila yeye amevuka mipaka, anafanya mambo ya kijinga, ni mjinga sana yule mchungaji. Anambia, kwa hiyo mchungaji huyu ni mjinga, ujinga wake uko wapi? Anasema yeye, yani yeye anakosoa tu serikali, anakosoa tu serikali. Yani yeye ni kukosoa serikali, ni kukosoa serikali, ni kuambia serikali. Hana hata hekima, hatumii hata maneno mazuri, hatafuti maneno mazuri ya kubembeleza bembeleza. Anamwambia rais, anamwambia hiki. Nikamwambia, kwa hiyo ndio ujinga wake. Ndio ujinga huo, ujinga. Biblia inasema waheshimuni wenye mamlaka, waheshimuni watawala, waheshimu na nini. Nikamwambia hapo hujasoma kwamba huyu akienda kinyume astahili, ataambiwa. Ukisoma hapo chini unaposema waheshimiwa watawala, chini inaendelea inasemaje? Akasoma. Nikamwambia hafanyi ujinga, yuko sahihi kwa mujibu wa Biblia, kwa uwepo wa namna fulani nyimbo zake zile za tenzi. Sasa alivyozipiga nikasikia wingu, ndio nikaanza kusema hapa kuna kitu cha tofauti. No, hapa sio bure. Huyu ndugu kweli kuna kitu ambacho tunalandana. Nikasema no, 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 kuna kitu kipo. Huyu ndio maana unamuona kama ni mtu mjinga mjinga huyu. Kwa nini? Hizi yani uwepo, yani mafuta anayosikia kwenye uimbaji, nyimbo ambazo wanaziimba kwenye ulimwengu wa leo, wanaziimba warokole, unaziimba wakiimba kama zinapiga makelele. Unajua zile tenzi au nyimbo za wokovu au nyimbo za Kristo, zikiimbwa zile katika ukweli uhalisia, unasikia mguso zikiimba kwenye uhalisia wake. Sasa aliimba huyu Mbarikiwa, nikasema hizi nyimbo si nilikuwa nazisikia siku moja nimekaa kwenye bar fulani. Sasa kipindi hicho nafikiri Mwakipesile ndio anaingia ingia kwenye hizi social media zaidi alikuwa na wajibu mara kwa mara, kushukuta pale unakuta amejibu, ameandika, amejibu. Lakini nafikiri mpaka sasa hivi elimu ya Mwakipesile imezidi kuwa amekuwa concord ama amekubu. Yaani umetukana mpaka yani anapita, nadhani zaidi anapita hata ana muda huo. Ukisoma komenti za watu wajinga wanaokuona mjinga wakati wewe ni mwerevu, utavunjika moyo, hautafika unakokwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwakipesile mpaka sasa hivi hapo amefika. Hata moyo wake wa kuangalia huyu sasa anatukana, sio anafanyaje, wala nadhani haja. Ndio maana amefika hapo alipo. Na jina la Bwana linainuliwa. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo lipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika. Niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza, kukuatamia. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, nipo tena katika nchi ya Tanzania, na siku ya leo Mungu ametupa neema na kutuwezesha ili tuweze kusogeleana na kuumega mkate wa uzima, mimi na wewe. Namshukuru Mungu tena kwa kunipa uzima na uhai ili niweze kusema na wewe kwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu, maana mimi ni mwakilishi tu wa neno la Mungu. Kabla hatujaenda katika mada yetu ya leo, ama somo ama kidokezo ama maandiko yetu katika siku ya leo, natamani ufunike macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo kwa kutupatia neema na ulinzi. Jina lako likapate kuinuliwa. Asante mfalme wa falme. Tunapoenda sasa katika kujifunza, nitumie kama chombo kitakatifu katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana wewe unayenitazama hapa. Nikusomee neno moja linalotoka katika Wakorinto wa pili 10 mstari wa 16. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 16 sema, nasema tena mtu yeyote asizani kwamba mimi ni mjinga, lakini hata kama mkidhania hivyo, basi nipokeeni kama mjinga, ili nipate kujisifu kidogo. Paulo anazungumza maneno haya mazito kidogo. Anasema, nasema tena mtu yeyote asizani ya kwamba mimi ni mjinga. Ni mjinga, lakini hata kama mkizania hivyo, yani mkizania kwamba mimi ni mjinga, yani siwazuii kuzani kwamba ninyi mimi ni mjinga. Siwazuii kuniita mimi ni mjinga kwa namna ya mitazamo yenu, jinsi ambavyo mlivyo mnavyonitazama. Paulo anasema hivyo kwa jinsi ambavyo akili zenu na akili zangu ziko tofauti. Maana yake ni kwamba kwenu ninyi mnajiona mna akili, kwa maana ninyi mnajiona ni welevu sana, na hivyo mimi mnaniona mimi ni mjinga. Yani Paulo anasema msizani kwamba mimi ni mjinga, lakini anaruhusu, anasema na hata kama mtasema mimi ni mjinga, basi haina shida, endeleeni kuniita mimi mjinga ili nipate kujisifu kidogo. Kwa hiyo Paulo anazungumza kwamba mkiniita mjinga, maana yake mimi nitajisifu kwa kuitwa mjinga, kwa kuitwa mjinga. Maana ukiitwa mjinga kwa sababu ya Kristo, maana yake wewe utajisifu, yeye utaitwa mjinga. Unakuwa mjinga, unaonekana wewe umeacha vitu vyote, unaonekana wewe unafanya vitu vingine tu vya kudili na Kristo na kufanya vitu vingine vya Injili na nini. Muda wote uko bize na Biblia, muda wote uko bize na vitabu, muda wote uko bize na kanisani, muda wote uko bize na kuhubiri maneno yako. Hauendi kwenye vyombo, hauendi kwenye starehe, kwenye maukumbi, hauendi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu wa ulimwengu wanakuona mjinga, wanakuona mwenda wazimu. Kwa hiyo Paulo anasema msizani ya kuwa mimi ni mjinga kama mnavyoniona. Kwa kunitazama kwenu ninyi mnaniona mjinga, lakini anaruhusu Paulo kwamba nioneni mjinga hivyo hivyo mnavyoniona, kama mnavyoniona ya kwamba mimi ni mjinga. Maana fikra zenu na hekima zenu za ulimwengu zinaniona mimi ni mjinga, lakini mimi si mjinga, ni mwelevu kupita maelezo.
Ni zaidi ya nini ambavyo mnavyonitazama. Lakini Paulo katika mstari wa 17 anasema, ninavyosema sasa kwa majivuno, nasema kama mjinga na wala si kwa mamlaka ya Bwana. Nasema kama mjinga, si kwa mamlaka ya Bwana, kwa sababu wengine wanajivunia mambo ya kidunia, basi na mimi nitajisifu. Anasema wengine wanajivunia mambo ya dunia, lakini mimi nami nitajisifu kwa sababu ya nani sasa? Yeye anajisifu kwa sababu ya Kristo, hana chochote cha kujisifu. Wengine wanajivunia mambo ya dunia, wengine wanaona kwamba ujanja ni mambo ya kidunia, wengine wanaona kupoteza mali kwa sababu ya mambo ya Mungu ni ujinga, kuwa na mateso kwa sababu ya Kristo ni ujinga. Kupambania haki, kupigania haki ya mtu mwingine, wanasema kwamba ni ujinga. Kwa nini nife kwa ajili ya mtu mwingine? Kwa nini niwekwe ndani kwa ajili ya mwingine? Mimi ni nani? Kwa nini nijali maisha yangu? Kwa hiyo hapo watu wa ulimwengu wanaona kwamba wewe umechanganyikiwa, wanakuita wewe ni mjinga. Na ndivyo ilivyo katika dunia ya leo. Unapoonekana unasimama kutetea watu wengine, kuwafungua watu wengine, kuwasaidia watu wengine ili waokolewe, kuwafanya watu wengine wamjue Mungu, watu wa ulimwengu huu wanaona kama wewe ni mjinga. Unapoteza muda wako kwa ajili ya mtu mwingine, unapoteza muda wako kwa ajili ya kumsaidia mtu, unapoteza muda wako, MB zako, vitu vyako. Kwa mfano kama hapa, unaweza ukaona kana kwamba mimi ni mjinga. Kuna watu wako hapa wananiona mimi mjinga. Kila siku ninapojitokeza hapa kukufundisha wanaona mimi ni mjinga, wanaona nimekosa kazi. Wengine wana comment wanasema kwamba huyo Cassian, wewe unaga kazi za kufanya muda wote uko hapo. Kwa hiyo kila mtu anaweza akaona jinsi anavyoona kwamba ni mjinga, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo, watu wanakuona mjinga. Sikiliza vizuri. Anasema hivi. Tena unasema mnawavumilia wajinga kwa kuwa ninyi mnawavumilia wajinga kwa kuwa mna hekima mno. Paulo anasema ninyi bwana mnawavumilia wajinga kwa kuwa mna hekima mno. Sikiliza vizuri tena, mstari wa 20, mnavumilia hata kama mtu anawafanya watumwa au anavyonyonya na kuwadanganya, anawanyonya na kuwadanganya, au anajigamba mbele yenu, au anawapiga makofi usoni. Mstari wa 12, naona aibu kukubali kwamba sisi ni wadhaifu kiasi ambacho hatuwezi kufanya mambo kama hayo. Lakini chochote ambacho mtu anathubutu kujivunia, sasa nasema kama mjinga, mimi pia naweza kuthubutu kujivunia. Thubutu kujivunia. Paulo anaweza kujivunia. Sikiliza 22. Je, wao ni Waebrania? Mimi pia ni Mwebrania. Wao ni uzao wa Ibrahimu? Na mimi pia. Wao ni watumishi wa Kristo? Mimi ni mtumishi bora zaidi. Nasema kama kichaa, nimefanya kazi zaidi, nimefungwa gerezani zaidi, nimechapwa viboko visivyo na hesabu, na mara nyingi nilikuwa karibu kufa. Paulo anajaribu kuwakumbusha na kujieleza. Kwa mfano, yani anasema kama kuwa Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kama kuwa ni binadamu, na mimi ni binadamu. Kama kuwa mimi ni Mnyakyusa, mimi ni Mnyakyusa. Wao ni Wanyakyusa na mimi ni Mnyakyusa. Wao ni Wasukuma na mimi ni Msukuma. Wao ni Wamarekani na mimi ni Mmarekani. Ni binadamu, ni watumishi kama watumishi, na mimi naona nimefanya kazi zaidi ya wao. Lakini hajivuni kwa sababu ya mambo hayo, yeye anajivuna kwa sababu ya mambo ya Kristo. Yaani anafurahia kuonekana mjinga kwa sababu ya Kristo. Anafurahia kuonekana mwenda wazimu kwa sababu ya Kristo. Hana kingine Paulo anachojivunia kwenye maisha yake. Ana uwezo wa kufanya kujivuna kama watu wengine. Ana uwezo wa kujivuna kama watu wa ulimwengu, kwa sababu ana nafasi ya kufanya yote hayo. Ana nafasi ya kutapeli watu. Ana nafasi ya kufanya kwenda klabu, kwenda kufanya starehe zote za ulimwengu.
Lakini Paulo anasema mimi la, siwezi kufanya, japokuwa mimi pia ni Mwebrania, mimi pia ni uzao wa Ibrahimu, mimi pia ni mtumishi, mimi pia nimefanya moja mbili tatu. Lakini Paulo hawezi kujivuna katika hayo, hawezi kujivuna katika mambo ya dunia. Yeye anajivuna katika Kristo Yesu. Yeye anachokifanya haijalishi ya kwamba kinampitisha katika mateso, lakini kwa ajili ya utukufu wa Kristo, kwa ajili ya kumpendeza Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kulipendeza jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kusimama katika kweli. Hicho ndicho kinachomfurahisha na ndicho anachoweza kujivunia Paulo. Sasa mtu yeyote kwenye ulimwengu huu anapokuwa anafanya mambo tofauti na ulimwengu huu, huwa anaonekana mjinga. Mtu yeyote katika ulimwengu wa leo wa giza anaposimama na kufanya mambo tofauti, anasimama na misimamo tofauti na vile dunia inavyokwenda. Anapoenda kinyume, anaonyesha kwenda kuwa na misimamo kwenda kinyume na dunia, anaonekana mjinga. Anapoonekana kuwa kinyume na serikali za ulimwengu zinavyozidi kunyanyasa wananchi wake, anasimama na kukemea, anaonekana mjinga, kwamba huyu anaonekana anajipendekeza, anaonekana kutetea tetea watu, ni mjinga. Saache adili na mambo yake. Kwa nini anazungumza kuwasema watumishi wa Mungu? Anaonekana mjinga tu huyu. Huyu ni mjinga. Yaani utaonekana mjinga, utaonekana wewe ni mwenda wazimu, utaonekana wewe haujui unachokifanya. Tena unaweza ukaitwa hata haujui Biblia, unaonekana wewe ni mjinga, ulimbukeni, haujaenda shule. Utaitwa kwanza wewe unahubiri hubiri injili ya kuwafungua watu. Adili na huduma yako. Na ndio sasa tunaona jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wanavyosimama. Wakiinuka watumishi wa Mungu wanaosimama moja kwa moja na misimamo na kusema hii ni dhambi, wanaosimama moja kwa moja na kusema hii ni haki, wanaosimama moja kwa moja na kuambia usitende dhambi, wanakemea, wanaonekana wajinga, wanaonekana waenda wazimu. Kwa sababu gani? Unawezaje kusimama kwa ajili ya mtu mwingine? Dili na mambo yako. Tena wengine wanasema wewe hubiri wito wako, huo sio wito wako, wakati hawajui kwamba yeye ameitwa kwa njia hiyo. Wanasema hubiri tu Yesu, jali wito wako, usiwataje taje watu, usionekane wewe ni mjinga, wewe unaonekana mjinga. Hubiri kama mtu fulani. Hubiri kama mtu fulani hivi, ungehubiri kama mtu fulani hivi. Ndivyo wanavyotaka watu hubiri wanavyotaka. Wahubiri, hubiri wanavyotaka wao. Hawataki kuhubiri vile ambavyo Mungu alivyokuita, kama neno lake linavyosema, kemea, onya, karipia, waambie watu dhambi zao, waonye watu dhambi zao. Ukifanya hayo, yako kinyume na ulimwengu wa leo, yako kinyume na hekima za leo, yako kinyume na serikali za leo, wako kinyume na wahubiri wa leo, wako kinyume na waimbaji wa leo, wako kinyume na mafundisho ya ulimwengu wa leo, utaitwa mjinga. Na leo tunaitwa wajinga tunaosimama wenye wito na kusimamia Biblia. Nitoe mfano mmoja wa mtumishi wa Mungu mmoja yupo. Huyu ni mtumishi ambaye mimi namuitaga ni mwamba. Kuna watu wanajiita mamwamba, lakini huyu mimi namuitaga mwamba. Huyu ni mwamba, huyu naye ni mwamba kati ya mwamba.
Na umalaya ni umalaya. Hata kama miungu yenu wazungu wanawaambia no, no, no. Yaani unajua kulingana baridi, kulingana mazingira, vaa hicho kitu cha baridi ndani, funika na vazi la kusitiri ili ionekane umejikinga baridi, funika na nguo nyingine juu ya kusitiri. Mbona kwenye misiba mnaheshimu sana, ingawa misiba sasa hivi imeanza kuendelea, lakini marehemu kwenye misiba hususan huko Afrika hamumvalii visuruali, ila ibada Mungu kwa Mungu ibadani mnamuita Yesu ni maraya.
Kwa sababu mwamba sio yule tena anajiita mwamba yuko katika dunia. Ni mwamba ambaye anapiga vita vya kiroho. Huyo ndio tunaweza tukamuita mwamba. Usijiite mwamba na wewe haupigani vita za kiroho. Vita za kiroho ni nzito. Vita ya kiroho ni nzito. Ukipewa wewe ambaye unajiita mwamba na unafanya mambo duniani huko, hauchukui raundi, unakuwa umerudi nyuma. Sasa huyu ninamzungumzia mtumishi, huwa ninamuita mwamba. Kuna mwanamuziki mmoja anajiita mwamba wa kaskazini. Huyo sio mwamba, ni jina tu la shelashe. Lakini watu ambao wanasimama katika kuibeba injili ya Kristo, hao ndio tunawaita mwamba. Mwamba. Mamwamba hao.
Maana ni mamwamba wameubeba mwamba. Huyu anaitwa Mwakipesile. Mwakipesile amekuwa ni mtumishi ambaye leo nitamzungumzia, sijawahi kumzungumzia straight, nitamzungumzia leo.
Jua kweli tumeona walivyotulia tuli, oh, chumvi zao, mafuta yao, upako wao, miujiza yao, kwani vilikuwa wapi wakati wa korona? Hivyo tumejua ni magumashi, oh, sitika zao, bangili zao, unabii wao, upako wao, angusha mapepo kwao, maombezi yao, tumejua. Manabii na vichupa vya mafuta walijifungia ndani kwa woga, eti wanaendelea na maombi. Korona inarandaranda mitaani, wao eti wanaomba. Ingekuwa amri yangu, hawa ningetia jela. Wakisema toa upate nyingi, wote ningetia jela. Wakija na manyanga ya mafuta tena, ningewatia jela. Wakianza kuuza chumvi tena, ningesweka jela. Wakianza kuuza udongo, ningesukuma ndani. Wakianza kuuza vichupa vya mafuta, sukuma ndani hao. Ni kweli ibara ya 19 imeruhusu kila mtu aabudu kwa namna anayotaka, lakini kuibia watu kwamba nako ni ibada, ili serikali mliangalie vizuri. Kila mtu ale sawasawa na kazi anazofanya, sio kuuza vitu vya ajabu ajabu. Vinginevyo wazuiwe kutumia Biblia, kwa sababu walioponya watu kwenye Biblia hii hawakuuza vitu hivyo. Wote hawa ni Zumaridi type. Lakini Tanzania patakuwa pa moto kwa makanjanja kanjanja. Ni kama nyimbo haikuishia hapo, na sisi tuongeze kachumvi kidogo. Ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi. Chumvi zao, mafuta yao, vitambaa vyao, upako wao. Sasa.
Watu wengi wanamfahamu. Ninamuitaga ni mtumishi mwenye maamuzi yasiyogeuka nyuma, ni mwenye maamuzi yasiyosikiliza mwingine anasema nini lake, akisikia kutoka kwenye moyo wake Mungu anasema hicho ndio anasimamia. Na ndivyo inavyopaswa watumishi wa Mungu, muelewe. Kwa hiyo huyu mtumishi mimi ninabarikiwa naye sana kwa misimamo yake. Misimamo yake ni tofauti na ulimwengu unavyotaka, kwamba watu wanafanyaga hivi, watu wanaamuaga hivi, watu wanaongoza kanisa hivi. Yeye anafanya kwa sababu anafahamu yeye hana mwingine anayefanana naye. Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile. Nadhani mnamfuatilia kwenye mitandao, mnafahamu. Natoa mfano kwa mtu ambaye yuko hai. Sitaki kutoa mfano sasa kwa mtu ambaye amekufa. So sikiliza sasa, yeye maamuzi yake ninayafurahia. Kwamba yani akiamua la kwake, kwamba uelewa wake ndio unaomtuma kufuatilia. Maamuzi yake hatarajii mke wake amshauri. Maamuzi yake hatarajii mzee wa kanisa ashauri. Anasikiliza sauti ya Mungu inayosema ndani yake, inamwambia sema hiki, inamwambia kanisa sema hiki, inamwambia hiki ni hiki. Ndicho anachokifanya Mbarikiwa. Kwa nini? Kuna watu wachungaji ambao wanafata mkumbo kwenye ulimwengu huu, kwa sababu sisi tunaombaga hivi, watu wanaombaga hivi, mababu zetu wanaombaga hivi. Kila mtu duniani hapa amepewa kazi ya kufanya ya kivyake peke yake, ila haikinzani na Biblia, inasimamia maandiko na huduma yoyote inapimwa kwenye mizani ya Biblia. Shida inayokuja, wachungaji wengi wanafata kwamba watu sasa hivi wanaabudu hivi na sisi tuabudu hivi. Watu sasa hivi wanaimba hivi na sisi tuimbe hivi. Watu sasa hivi wanacheza hivi makanisa na sisi tucheze hivi. Watu sasa hivi wanahubiri baraka hivi na sisi tuhubiri hivyo hivyo. Watu sasa hivi wanatakiwa kwenda kusoma chuo na sisi twende tukasome chuo ili tuwe wachungaji. Watu sasa hivi tunatakiwa kunyenyekea chama fulani na sisi tunyenyekee. Watu sasa hivi wanafanya hivi, wachungaji wana muunganiko na sisi tukaunganike.
Yaani ndivyo ulimwengu wa leo. Kwa hiyo zile roho zinatandaa, hakuna mabadiliko ya ulimwengu. Ukiangalia injili ya huyu ndio ile ile, wito ni tofauti, unakuta injili ni ile ile. Yaani ujinga ujinga ni ule ule. Huyu akifanya ujinga unaukuta kanisani hili, utaikuta kanisa hili. Kwa nini? Watu hawajatambua kwamba mtu ameshushwa hapa akiwa ametumwa kazi yake ya peke yake, ya mifumo yake, lakini mizani yake hakengeuki na hatoki kwenye Biblia, anakuwa ndani yake. Mashiko yake anapofanya yote yanakuwa katika Biblia. Sasa ndio tatizo la wachungaji wengi. Sasa namzungumzia huyu Mbarikiwa, ameonekana mjinga. Mbarikiwa anaonekana mjinga kwenye dunia leo kwa sababu anakuwa na misimamo tofauti na wahubiri wengine. Amekuwa mhubiri tofauti na wachungaji wengine. Amekuwa mtumishi mwenye misimamo ya tofauti, mwenye kuongoza kanisa lake tofauti, mwenye kufanya hiki, maamuzi yake ni tofauti. Yeye akiliamua hili limamliki, ili mradi anasikiliza nani? Msikiliza Mungu. Ndio hivyo kwamba hapa sasa naongea hiki bila kujua kwamba, bila kujali, naongea na askari, naongea na nani, kesho nikimaliza hapa nitawekwa gerezani. Hiyo hajali. Na ndiyo misimamo ya mitume ilivyokuwa, misimamo ya kina Paulo. Na ndio maana hapa anasema msione mimi ni mjinga, mimi misimamo yangu na misingi yangu na injili yangu, msinione kwamba mimi ni mjinga. Kwenu nyinyi mnaona kama mimi nimechanganyikiwa, kwamba mimi sifanyi sawasawa na ninyi. Paulo anasema mimi sifanyi sawasawa na ninyi. Yaani hawa watu walikuwa wanamuona Paulo anafanya kinyume na wao, ndio maana sasa wanamuona mjinga. Sasa anawaambia kwa sababu mimi sifanyi kama ninyi, sijivunii kama jinsi mnavyojivuna ninyi, lakini si kwamba siwezi kujivuna kama ninyi, siwezi kuhubiri kama ninyi, siwezi kuwa na misimamo kama ya kwenu, siwezi kujipendekeza kwenye serikali kama ninyi. Naweza, lakini siwezi kufanya kwa sababu najua ninachokifanya. Mimi sio mjinga, ni mjinga kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuwa kwenye misimamo ya kibiblia, misimamo ya kufuata Biblia inasema nini, Biblia inatuagiza nini, ulimwengu wa leo lazima ukuite mjinga kama Paulo alivyoitwa mjinga. Kwa hiyo Mbarikiwa pia amekuwa na mifumo hiyo ya kuitwa Mbarikiwa. Wakati nilikuwa ndo napokea wito huu katika nchi ya Tanzania, wito kwa mara ya kwanza wa kuhubiri kwa kutamka majina. Nadhani nchi ya Tanzania hii kulikuwa bado. Yaani naupokea ujumbe huu, nilikuambia nilipokea kuanzia kwenye waambieni watu, waachieni watu. Wimbo wa kwanza ulikuwa waambieni watu, waambieni watu Yesu anarudi. Nikaja sasa niko Malawi, nikawaandikia kwamba nimepokea ujumbe mzito Tanzania. Kwa hiyo nilipoanza ule ujumbe, baadaye ilipopita baada ya kama mwezi au miezi miwili mitatu, nilikuwa nahubiri maeneo fulani Mbeya. Mchungaji mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, hivi unajua kuna pacha wako mmoja hivi ni kama mnalandana hivi katika wito, katika misingi na misimamo, uhubiri. Nikamuuliza ni nani huyo? Sasa mimi nikajua ni baadhi ya wanafunzi wangu, ni watoto wangu wa kiroho wengi. Unajua nyuma yangu nina wanafunzi wengi, ndio maana unaona katika mitandao ya kijamii leo kumefurumuka watu wengi wanaohubiri mifumo kama hii ambayo tumeanza kuhubiri, imeanza kuihubiri. Sasa angalia sasa, nikasema ni nani? Wakaniambia anaitwa Mbarikiwa. Sasa Mbarikiwa, nikajiuliza Mbarikiwa wa wapi? Nilikuwa sijamfahamu vizuri, kwanza sijamfahamu. Nikasema kwanza nikapuuza kwa sababu nilikuwa busy na mkutano, nikapuuza. Kesho yake tena nikaambiwa, bwana, kuna mtu mwingine yuko hapa Mbeya, mchungaji, ana misingi na misimamo yake tu, akiamua la kwake Mungu anavyosema kwenye Biblia yake ndio anafuata. Lakini huyu jamaa sasa alivyoinuka ni mjinga sana. Nikamuuliza ni mjinga tena? Yaani ina maana ana misingi kama ya kwangu, halafu ni mjinga tena?
Sasa nikamuuliza huyo mchungaji, kwa hiyo ni mjinga tena hapo unamfananisha na mimi? Kwa hiyo mimi sifananishwi na wajinga. Hapo hapo tukawa tumechenjiana yule mchungaji. Akaniambia, sio kwamba wewe ni mjinga, ila yeye amevuka mipaka, anafanya mambo ya kijinga, ni mjinga sana yule mchungaji. Anambia, kwa hiyo mchungaji huyu ni mjinga, ujinga wake uko wapi? Akasema yeye yani anakosoa tu serikali, anakosoa tu serikali, yani yeye ni kukosoa serikali, ni kukosoa serikali, ni kuambia serikali, hana hata hekima, hatumii hata maneno mazuri, hatafuti maneno mazuri ya kubembeleza bembeleza, anamwambia rais, anamwambia hiki. Nikamwambia, kwa hiyo ndio ujinga wake. Ndio ujinga huo, ujinga. Biblia inasema waheshimuni wenye mamlaka, waheshimuni watawala, waheshimu na nini. Nikamwambia hapo hujasoma kwamba huyu akienda kinyume astahili, ataambiwa. Ukisoma hapo chini unaposema waheshimiwa watawala, chini inaendelea inasemaje? Akasoma. Nikamwambia hafanyi ujinga, yuko sahihi kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu yeye ni mlinzi, ni mchungaji ambaye anapasa sauti. Hekima ya ulimwengu huu, ukijifanya wewe sijui nini, yani wewe, hiyo ni hekima ya kidunia hii ambayo imesababisha dunia hii inaingia mahala ambapo tulipo. Kwa hiyo nikamwambia Mbarikiwa anachokifanya ni cha muhimu na ninafurahia kama ameinuka mtu mwingine wa namna hiyo. Nikamshukuru Mungu na nikamfuatilia. Nilipomaliza kutoka kwenye nimetoka kwenye mkutano usiku, nikawa nimeingia kwenye mtandao. Bahati mbaya, Mbarikiwa, unajua ni wale wachungaji ambao wameconcentrate, ina maana ni malezi ambao wamelelewa kutokana na mazingira fulani fulani. Najua mchungaji Mbarikiwa, nimejaribu kumtafiti. Mimi nimepitia vitu vingi sana kwenye ulimwengu huu. Nimepitia vitu vingi sana, naijua hii dunia vizuri, maana nimepita mambo mengi sana. Naifahamu hii dunia, nimeizunguka dunia, naifahamu dunia. Kwa hiyo mtu ndio maana unibabaishi, mimi ni mzuri sana kisaikolojia na nimepita vitu vingi. Kwa hiyo wakati nimeona ni vizuri nimfuatilie, nikamfuatilia sana takribani wiki moja. Sasa wakati na search hivi nikakutana na nyimbo zake. Kajiuliza kumbe naye huyu anaimba, lakini nyimbo ambazo anazoimba ni nyimbo ziko kwenye uwepo. Nikasema hizi nyimbo ndio zilikuwa nazisikia, hizi nyimbo zina kuna voice fulani. Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka. Nikasikia uwepo wa namna fulani nyimbo zake zile za tenzi. Sasa alivyozipiga nikasikia wingu, ndio nikaanza kusema hapa kuna kitu cha tofauti. No, hapa sio bure. Huyu ndugu kweli kuna kitu ambacho tunalandana. Nikasema no, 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 kuna kitu kipo. Huyu ndio maana unamuona kama ni mtu mjinga mjinga huyu. Kwa nini? Hizi yani uwepo, yani mafuta anayosikia kwenye uimbaji, nyimbo ambazo wanaziimba kwenye ulimwengu wa leo, wanaziimba warokole, unaziimba wakiimba kama zinapiga makelele. Unajua zile tenzi au nyimbo za wokovu au nyimbo za Kristo, zikiimbwa zile katika ukweli uhalisia, unasikia mguso zikiimba kwenye uhalisia wake. Sasa aliimba huyu Mbarikiwa, nikasema hizi nyimbo si nilikuwa nazisikia siku moja nimekaa kwenye bar fulani. Sasa nilikuwa naogopa kwenda kuulizia, naona nisije nikaenda kuulizia Ahmed kwamba hizi nyimbo za namna gani, lakini nilisikia sikia sana hizo nyimbo. Nikajiuliza kumbe ndo huyu. Sasa bahati mbaya nilipokuja kumchunguza Mbarikiwa, nitake kumcheki vizuri, hakuconcentrate mapema, hakuwa ni mtu ambaye amedili sana na social media. Sasa ndio maana nikasema malezi na kula alikotokea, malezi na mazingira na mapito na makuzi, amechelewa kuingia kwenye social media. Kwa hiyo ule ufahamu mapema wa kujua hiki ni hiki, hiki ni hiki, nafikiri imeanza juzi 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 hapa. Kwa hiyo amechelewa kuingia kwenye social media. Ndio maana changamoto ambayo ilionayo, yani changamoto ya Mbarikiwa ambayo unaiona hapa iliyopo, kuchelewa kule kuingia kwenye social media pia kumesababisha kuna vitu fulani hivi ambavyo havifanyiki vizuri kwenye kwenye mifumo ya kimitandao na hiki kitu kama atabatisha kupata hii klipu ajaribu kuwekeza, kwa sababu ulimwengu uko kwenye kiganja. Kwa hiyo lazima unapofanya vile vitu vya kuipeleka injili lazima concentrate na kuhakikisha ili asije kuingia kwenye hatia mbalimbali, lazima adili vizuri kwenye content, yani kwenye mifumo ya vitu ambavyo anaviwakilisha, ili asije kuingia kwenye hatia, kwa sababu shetani anatafuta sehemu ambapo kwenye kukuloa, anatafuta sehemu ya kuingilia kwenye udhaifu. Unaona, kwa hiyo unapopeleka injili kama hii, najaribu kushauri kwake sasa, na watu ambao ni marafiki zake ambao mnamfuatilia, au ndugu zake na kanisa lake, naweza mkawa mmepata clip hii mkamrushia. Kwa unadhani kwamba aongeze vitu ambavyo anavielezea, maana anaelezea vitu vilivyopo. Basi anapoelezea vitu vilivyopo vinatakiwa vionekane, visikae katika muktadha tu wa Biblia, kwa sababu serikali ya leo na dunia leo haitaki kuambiwa uongo, yani ukweli, yenyewe inataka waone. Sasa wanapoona kila kitu hiki na hiki, ndipo sasa hii itamsaidia mtu, inakuwa ngumu kupenya kuingia, inakuwa ngumu kupenya kuingia. Kwa hiyo awekeze pia, wapate watu ambao ataweka, kwa sababu tayari sasa hivi namuona Mbarikiwa na tayari watu sasa wameshaanza kumfahamu. Na kingine atafute kupata mpiga picha mzuri pia, maana nimeona ukiingia kwenye mtandao wa Mbarikiwa kwenye mtandao anazo picha, sio picha zile ambazo, kwa sababu unajua lazima watu wanahitaji kukufuata, kwa hiyo wanataka kukuona. Kuna zile picha tu zile ambazo labda anahubiri zimepigwa labda kwa simu na nini. Sasa hicho ni kitu ambacho anatakiwa aongeze. Biblia inasema Paulo anasema nawaombea neema muongeze maarifa, muongeze maarifa ili utukufu wa Bwana upate kuinuliwa. Yaani sasa yale maarifa ya kumtumikia Mungu katika kizazi hiki. Kwa hiyo ninataka kuliongezea kwa Mbarikiwa ili kusudi maarifa yakazidi kuongezeka, kwa sababu hapo asijisahau, kwa sababu Biblia inasema mlipeleke neno kwatu kwa lugha yao na kwa mazingira yao, kwa sababu ya ulimwengu unavyokwenda, ili tuwaokoe wengi. Mbarikiwa lazima uconcentrate zaidi kuijua elimu hii ya shetani, kwa sababu elimu ya social media hii ilitabiliwa kwamba Yesu anasema maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Sasa itaongezeka ni nini? Sasa tunayatumie vizuri sisi watu wa Mungu ili tuwaokoe watu wengi. Kwa hiyo tunatakiwa kudili huko vizuri, kwa sababu social media huko ndiko watu wanakumbwa wengi sana. Kwa hiyo timu yako Mbarikiwa na timu yake na shauri aongeze maarifa ya kuitumia hii social media ili elimu yake ya kumjua Mungu na misingi yake na misimamo yake, mafundisho yake, wito wake uwafikie watu wengi katika ubora na ufanisi vizuri na standard na utukufu ulio bora. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa najazia kwake Mbarikiwa, sababu ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ukisearch Mbarikiwa unakutana na picha ambazo hazina ule uhalisia wa Mbarikiwa. Kwa hiyo hicho ndo kitu kilichopo. Najua elimu hii ya dunia tunaenda taratibu taratibu, lakini sisi watu wa Mungu hatutaki kubaki nyuma, kwa sababu lazima tudili na dunia inavyokwenda ili tuweze kuwasaidia watu wengi, kwa sababu kama hatutaenda vile wanavyotaka kuijua hiyo elimu yao, hatutaweza kuwasaidia. Kwa lazima tujikite katika hilo. Kwa hiyo huo wangu ni ushauri, ila mambo mazuri sana ambayo wito ambao anaofanya Mbarikiwa ni misingi mizuri. Kwa hiyo wengi wamezidi kumuona Mbarikiwa kama mwenda wazimu. Na kwa nini basi? Nikiangalia jinsi ambavyo amekubali kupoteza vitu kwa sababu ya Kristo, amekubali kufungwa kwa sababu ya Kristo. Nisikilize vizuri, katika Biblia neno la Mungu linasema hivi, watu kama hawa lazima watapitia shida. Watu kama hawa walioweka misimamo kama hii watapitia mambo magumu. Watapitia magumu. Sasa sikiliza Biblia inavyosema hivi. Biblia inazungumza hivi, inasema katika kitabu hiki Nataka nikusomee ili pia upate kuelewa. Inasema hivi katika Wafilipi 1 mstari 29, nasema kwa maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu. Yaani tumepewa kwa ajili ya Kristo, tumepewa nafasi ya kumwamini Kristo, lakini anasema si kumwamini tu, bali pia kuteswa kwa ajili yake, kwa sababu tumepewa jukumu la kuipeleka Injili, tumepewa jukumu la kuisimamia haki na kutetea watu wengine. Mchungaji yoyote lazima asimamie haki kwenye taifa, kwenye nchi. Yeye ni mlinzi, ni mpiga kelele, ni mtu ambaye anasema kwa ajili ya watu wengine, ni mtu ambaye hawezi kuvumilia kuona uovu, ni mtu ambaye hawezi kuona mtu anaonewa. Musa hakukubali kuona yule mwenzake Waibrania wanaonewa. Ndio maana alitumia nguvu za mwili kumuua yule mtu ambaye alikuwa anamuua ndugu yake, anamtesa ndugu yake, akamuua na akamzika pale pale. Hakuvumilia, japokuwa alitumia njia isiyo sahihi, njia ya mwili. Na ndio maana Mungu akamwambia, wewe hujaelimika bado, ngoja nikuchukue kwanza huku, nikupeleke kwanza huku nikakufundisha. Kwa Mungu akampa kwanza elimu kule jangwani, akampa elimu jangwani kwanza, namna ambayo anataka amtumie Musa. Sasa ndio maana nakwambia mtu wa Mungu lazima asikubali watu wanaonewa, asikubali watu waonewe. Kwa hiyo anasema kwa maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, bali pia kuteswa kwa ajili yake. Kwa nini basi? Mtu wa Mungu anaposimamia kweli ya Mungu, anapokuwa na misingi ya Biblia, amepewa jukumu pia akubali kuteswa, kuteseka. Atawekwa gerezani, atapitia kipindi kigumu, atapitia mateso, atatukanwa, atabezwa, ataambiwa asulubiwe, asulubiwe. Yesu mwenyewe alipitia mateso, ikawa asulubiwe, asulubiwe. Kwa nini? Alikuwa kinyume na injili waliokuwa nayo Mafarisayo na sheria zao. Kwa ndio maana akaamua kumsulubisha. Haya, mitume wenyewe na wanafunzi wa Yesu, Yesu amekufa, amefufuka, ameondoka. Dhamu shetani akaigeuzia kwa wanafunzi. Mitume wanatakiwa kuuawa na waliuawa wote kwa sababu walikuwa kinyume na serikali hiyo na mazoea. Kwa hiyo yeyote ambaye anayemwamini Kristo akasimama kinyume, akawa sawasawa na kusimamia Biblia, masti atateswa, masti ataonekana mjinga, masti atasulubishwa, masti atapitia mateso, dhiki na mateso yatampata kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Na huo ndio ukweli na ndio kusimamia. Sasa watu wamemuona mjinga pia hata Mbarikiwa. Kwa mfano, ukimwangalia Mbarikiwa hapa, wakati ameanza kuhubiri na kukosoa mahala ambako hakuendi sasa katika nchi, matokeo yake alipelekwa wapi? Alipelekwa ndani, kafungwa. Yani hayo ndio tarajio. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu unayesimama hivyo, usitarajie kwamba utaachwa, lazima hayo yakupate. Yani lazima ukawekwe ndani. Paulo anayesema mimi sio mjinga ndio wa kwanza kuwekwa na kuteswa. Ndio maana anakuambia katika pale tuliposoma, kama kufungwa nimefungwa kuliko nimepigwa viboko mara 100 zaidi. Kwa sababu gani? Ya kuwa kinyume na ninyi. Kwa ukifanya mambo kwenye dunia leo kinyume na wachungaji, kinyume na injili iliyozoelewa, kinyume na ulimwengu unavyohubiri, kinyume na mitume wanavyofanya, na ukawakosoa hadharani, usitarajie watakuacha. Utapigwa viboko kama Paulo, utalimbikiziwa kesi, utazungushwa, utateswa, utateswa na familia yako, utawekwa ndani. Kitu kilichofanyika kwa Mwakipesile, aliweka misimamo, matokeo yake na faida na matokeo yale yale dunia leo haiwezi kukubali. Utapelekwa ndani. Angalia Mwakipesile ameonja jela, kaonja jela, lakini hiyo jela ameonja kwa sababu gani? Hana hatia yoyote.
Kwa sababu amesimamia Biblia, amesimamia kwamba neno linasema hivi. Na ngoja nikwambie, sizungumzi kwamba Mwakipesile ni mtakatifu, sizungumzi kwanza Mwakipesile ndiyo mkweli, na wala sizungumzi kwamba mimi ni mtakatifu, au sizungumzi kwamba sisi tunaohubiri ni watakatifu. Sikiliza, hatuna haja ya kujisifu, na mtumishi wa Mungu yeyote hashuhudiwi kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Unashuhudiwa na roho yako. Sitaki kumshuhudia Mwakipesile ni mkamilifu. Sitaki kumshuhudia Mwakipesile kwamba ni mtakatifu, ni mcha Mungu. Ila wewe kwa matendo mtawatambua kwa matendo yao. Maana sisi hatukuambiwa kushuhudia, tuliambiwa kuonyesha watu wabaya, kuonyesha madhara, kuonyesha waovu. Yaani watakatifu na wakweli utawajua mwenyewe kwa matendo yao. Na mimi sitaki mtu anishuhudie, ila anatakiwa kuishuhudia ile ninachokifundisha ndicho kimuonyeshe mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kile anachohubiri Mwakipesile na wachungaji wengine na wachungaji na wahubiri wengine wanachokihubiri ndicho kitawashuhudia kwamba wao ni watumishi wa Mungu wa kweli. Kwa wewe na wewe mwenyewe, kwa sababu una roho wa Mungu, utajua Mwakipesile ni mtumishi wa Mungu, amesimamia katika kweli, anafundisha kweli, yuko kwenye haki ama la. Kwa hiyo ni jukumu lako na kuachia hapo la kuchakata, kupima kwenye Biblia. Kwa siko kumshuhudia hapa, na mimi mtu yeyote sitaki anishuhudie mimi ni mtumishi wa kweli, mimi ni mtumishi wa Mungu hapigiwi promo. Kweli inambeba, shuhuda ya kweli inambeba. Kwa hiyo nataka nikwambie, angalia mateso aliyoyapitia Mwakipesile. Kawekwa ndani, kesi kila siku. Ndio yale yale ya Paulo, yale yale. Ndio maana neno linasema, kwa maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, si kumwamini tu Kristo. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu kweli unayehubiri, si kumwamini tu Kristo, sio kumhubiri tu Yesu anaokoa. Watu wanadhani kuhubiri ni Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Ndio maana ukiona ukihubiri, ukifuatilia kwenye comment nyingi za Mwakipesile, na mimi sio mfuatiliaji wa comments. Niliwahi kuingia mara moja au mara mbili wakati yuko kwenye mambo ya kesi. Na ukiingia kule chini unakuta ni matusi, we ni mjinga, mjinga wewe, jinga. Tena ni matusi ya hali ya juu. Yaani kama kipindi hicho nafikiri Mwakipesile ndio anaingia ingia kwenye hizi social media zaidi, alikuwa na wajibu mara kwa mara, kushukuta pale unakuta amejibu, ameandika, amejibu. Lakini nafikiri mpaka sasa hivi elimu ya Mwakipesile imezidi kuwa amekuwa concord ama amekubu. Yaani umetukana mpaka yani anapita, nadhani zaidi anapita hata ana muda huo. Ukisoma comment za watu wajinga wanaokuona mjinga wakati wewe ni mwerevu, utavunjika moyo, hautafika unakokwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwakipesile mpaka sasa hivi hapo amefika, hata moyo wake wa kuangalia huyu sasa anatukana, sio anafanyaje, wala nadhani haja. Ndio maana amefika hapo alipo, na jina la Bwana linainuliwa. Nguvu ya soda inajulikanaga tu. Angekuwa ameshakata tamaa kule muda. Kwa hiyo yote tarajia katika ulimwengu wa leo kuna matokeo yataonekana kwa mtu wa Mungu endapo atasimamia Biblia kwenye Biblia. Lazima atapitia vitu fulani vitatu. Lazima vitakuwa na history, vitu vyenye vinaambatana na utumishi wa Mungu wa kweli. Angalia sasa hivi Mwakipesile hapa anauza nini? Anauza gari. Hii ni dhiki. Lakini Biblia inazungumza mahala fulani, Paulo anazungumza kuna mambo ambayo Mungu anayaruhusu yawapate watumishi ili watu wengi kupitia hayo matukio wamfahamu Kristo, waijue kweli kupitia yeye. Unadhani tukio la Mwakipesile watu wasingemjua Mwakipesile kabisa? Anazungumza hapa watu wanaonitazama wasingemjua Mwakipesile watu.
Pasipo Mungu kuruhusu hii mtikisiko. Mungu anaweza kuleta maumivu kwa mtumishi wake ili Kristo ainuliwe kupitia yeye, ili watu wengi wasiomjua Mwakipesile wamjue, ili watu ambao hawamjui Cassian wamjue. Kuna mitikisiko Mungu akitaka kitu kwa mtumishi wake kitokee, anaweza katumia pia maumivu. Kuna siku nilizungumza wakati Mwakipesile yuko ndani ya gereza, yuko gerezani, nilimwambia sikiliza, nilizungumza nikiwa kwenye gari, nilikuwa mkoani huko, nikasema Mungu ameliruhusu hili jaribu, nyamazeni kanisani. Niliwaambia mama mchungaji uliyebaki, mke wa Mwakipesile, nyamaza kimya na kanisa lako, acha nafasi ya Mungu ifanye kazi. Maana Mungu huwa anatumia maumivu kwa ajili ya kazi yake. Mungu anataka kukupeleka mahali fulani, anataka kufikishe mahali fulani ili watu wengi waokolewe. Anaweza akaleta dhuruba hizo hata kwa njia ya maumivu. Nimehubiri kipindi niko ninaumwa. Kwa hiyo ujumbe ambao niliufundisha kupitia wimbo kipindi niko mahututi ndio ule ambao nilimwambia mama Mwakipesile, nikasema msiendelee kuomba serikali imwachie Mwakipesile, na msiendelee kusema mfutieni sijui kwenda kurudi sijui, mnyamaze sasa, msishindane na hao. Niliwaambia hivi. Kwa nini? Kuna jambo Mungu analitengeneza, kuna jambo Mungu analipika. Na nikizungumza hivi, kama ananisikiliza atakuwa ameelewa ni nini nilichokuwa namaanisha, ndio hiki kinachoendelea, atakuwa ameelewa kwa nini kuna kitu kimetokea kwa Mwakipesile ambacho naamini hata yeye mwenyewe anashuhudia katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu, kuna level ya kiroho imetokea, kuna level ya heshima imetokea, kuna level ya utukufu imetokea baada ya utukufu. Inasema anaheri mtu yule avumilie jaribu na kushinda, maana anaposhinda kuna ngazi itaongezeka, kuna level. Mwakipesile yule si huyu tunayemuona leo. Kwa kuna kitu hiki, kwa mfano Mwakipesile, nikizungumza kitu kimoja hiki hapa ni kigumu kidogo, japokuwa ukikitazama kwa muktadha wa akili ya kawaida unaona sio sawa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu anatumia mambo mabaya kuyafanya kumkamilisha mtumishi wa Mungu, kujenga imani, kuleta utukufu. Najua mtumishi wa Mungu aliumizwa kupitia mtoto, halafu kila anachokifanya kinaonekana kimedunda. Nisikilize vizuri. Mtoto anaonekana kabisa ameuawa, ndio ameuawa, ushahidi huu hapa unaonekana, lakini mambo yanadunda, hakuna msaada, hakuna majibu. Lia uriavyo, hakuna majibu. Kuna wakati sasa Mungu anasimama hapo, kuna kitu anataka kukifanya. Nchi ya Tanzania inamuona kabisa Mwakipesile ana ushahidi. Vyombo vya habari vinafuatiliaga habari kubwa kama hizi. Mwakipesile amejitokeza kuzungumza, lakini hakuna vyombo vya habari, vyote havitokei, haviandiki habari yake. Lakini akitokea mtu tu, yani kwanza hata vimeseji message tu vya ushahidi vikaunganishwa, litapublika jambo, watafuatilia waandishi wa habari vya kutosha. Sasa huyu anayezungumza tena na kuwataja wale viongozi wa imani, wale viongozi wa serikali, huyu ndio ameua, ni kiongozi wa serikali amemtaja na kumweka picha na kufanya hiki bila uoga na ushahidi huu hapa, lakini vyombo vya habari kuja, hakuna aliyekuja. Kwa nini? Kuna kitu Mungu alikuwa anakipika, lakini amekipika hicho kitu kwa faida ya watu wanatakiwa kumjua Mwakipesile na baadaye waijue Injili, lakini gharama ya hicho kitu ambacho watakuja kukipokea na wanakipokea mataifa kupitia Mwakipesile, kuna damu ya mtu imemwagika, kuna watoto wamemwagika, amekufa mtoto. Niliwahi kuambia Mungu anaweza kutumia msiba kwa roho ya mtu mmoja. Mungu anaweza kuhubiri kupitia mke wako afe ili wewe, Mungu anataka kumwokoa mtu mmoja. Gharama ya Mungu kuwakomboa watu, anaweza akatumia mauti kwa faida yake na utukufu wake. Anatafuta roho ya mtu mmoja ambayo imekataa na anayehitaji.
Maumivu ya Mwakipesile ni kweli yalikuwa ni makali, ni kweli yani ni uchungu, lakini kuna roho ya mtu mmoja ilikuwa inahitajika, na kuna roho za watu zitaokolewa kupitia Mwakipesile, na kuna ufahamu wa watu watafunguliwa, na kuna watu watasaidiwa kupitia kinywa cha Mwakipesile. Lakini Mwakipesile amepitia nini kufika hapo alipo? Kufika watu wamfuatilie. Swala la kufuatiliwa pia ni jambo nyeti sana. Kuna wakati Mungu anakupa promotion kwa ajili ya kazi yake, lakini hiyo promotion imekuja kwako kwa gharama kubwa. Kukutumia Mungu wakati mwingine anakuleta kukutumia kwa gharama, ili akutumie Mungu kwenye mataifa, ili uende upeleke neno lake. Anakuminya sehemu kwanza, anakupa ulemavu, anakupa doa, anakupa machungu. Sasa kuna wakati wewe unapopewa machungu hayo unaumia, unalia, unasema no, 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 hapana. Mungu anasema sikia, tulia, tulia. Mimi ni Mungu, najua nachokifanya. Kuna gharama. Neno linasema kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu maumivu yatupate, lakini ili watu wengine watakapopitia hayo maumivu iwe rahisi kuwasaidia. Wakati wengine watalia kama alivyokuwa analia Mwakipesile, anazungushwa, anapelekwa wapi, ile nguvu, yale majeraha, yale maumivu alikuwa anazunguka yeye na mke wake. Mungu anatengeneza kitu kwa ajili ya familia nyingine, anatengeneza kwa ajili ya watu wengine watakaopitia maumivu, ili yeye Mwakipesile aje kuwa faraja. Hakuna maumivu ya kuondokewa na mwanao mpendwa, afu muone muuaji pale. Kuna nini? Mungu anaamua kuruhusu kitu ambacho kikitazama kinakuwa no, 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 hakiwezekani. Kuna wakati unagangamara, unasema nitakupiga ngumi kabisa, nimweke Mungu pembeni, nikutwange ngumi, wewe umeniulia kabisa, afu unanikana. Mwakipesile ukifuatilia vitu vyake vingi vina ushahidi. Kibinadamu angepigana ngumi. Kwa mimi ambaye nimejifunza karate, mi sio mchezo mchezo, mimi huwaga nawaambia watu kimwili niko vizuri, mimi sio wa mchezo mchezo, enzi zangu sio wa mchezo mchezo kimwili. Kuna wakati unaangalia kabisa unajiuliza kwamba yani kama lingelitokea kwangu alafu nikajikuta nimeingiwa na roho yule wa ulimwengu, watu wangeshangaa kwamba kumbe huyu mtumishi ni wa ajabu hivi. Maana kitu kilichokuwa inaendelea kwa Mwakipesile ukikileta kibinadamu unasema huyu tunamalizana naye, tunagawana majengo hapa. Sekunde mbili tu una uwezo wa kufanya vitu vya tofauti dakika chache. Lakini Mungu anapokuita kumtumikia anakuponda hata kama una uwezo wa mwili. Musa alikuwa na uwezo wa mwili wa kutumia mwili, ndio maana alimpiga yule. Musa alikuwa amelelewa kwenye jeshi, anajua masharti vizuri, ndio maana alimtandika yule Misri yule, alikuwa anamuonea ndugu yake, dakika mbili akamzika pale pale. Kwa hiyo alikuwa ni masharti mzuri kabisa, lakini Mungu akamwambia no, huku hatuji kwa masharti, tunakuja katika masharti ya roho na kuponda ponda, twende jangwani nikusuke kwanza. Kwa unapoamua kumtumikia Mungu, unapoamua kusimama katika kweli, unapoamua kusimama kwenye kweli ya Kristo, kuna mambo yatakutokea. Dunia itakuona mwenda wazimu, dunia itakuona umechanganyikiwa. Sikia, na kurudisha nyuma. Wakati nimeanza huu wito, najua kabisa Tanzania hii Mungu kaniita muda mrefu kwenye wito huu, kuanzia muda mrefu nadhani kabla Mwakipesile hawajaanza kusikika.
Kwa nilipoona dhoruba za Mwakipesile, nilivaa kiatu cha mambo nimeyapitia, nikasema huyu anaandaliwa kuwa mpiganaji mzuri. Na mimi sio mtu wa kuongea mapema. Ndio maana leo nimekuja kuongea na kushuhudia kwamba hakuna mtumishi ambaye atasimamia Biblia asipite mateso. Toka miaka hiyo mimi nabadilika, nageuka kutoka katika imani za giza za kishetani, nikaanza kupanda matatizo. Hiyo ajali niliyoipata ya juzi ile, hiyo sio ajali moja, nimepata ajali nyingi, nyingine hukuziona, nyingine zinatisha. Nimeanguka na magari yangu mimi ya kutosha miaka mingi, nimepata mambo ya kutisha. Mungu akikuita kwenye wito mgumu, lazima dunia ikubadilikie. Angalia, saa ilipofika ya Mungu kuruhusu jaribu na shetani akaruhusiwa kama alivyoruhusiwa kwa Ayubu, ajali ilitokea. Halafu huyo huyo ninatoka kwenye huduma, nimefanya ziara ya nchi nzima hii. Katika toleo langu la kwanza ona dunia kwa heri, miaka hiyo nilitoa siri nyingi za kutosha. Watu wakaogopa, watu wanasikitika, wanajiuliza hivi, unafika sehemu kwanza hauwezi ukaimba, maana watu wanataka kusikia vitu vilivyozoeleka, wanaogopa, wachungaji wanaogopa, usiongee hivyo vitu, usiongee hivyo, injili haiko hivyo, usifanye hivyo, usihubiri hivyo. Wakati na rekodi kwanza hizo nyimbo naanza kuhubiri kwa kutamka maneno mazito ya ndani ya kanisa, wachungaji wanasema no, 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 huyu mpinga Kristo, huyu hafai, huyu. Wengine wakafunga na kuomba kwa sababu ili nife. Kanisa moja la mwanamke mmoja ambaye ni mwanamke na mwanaume wameoana, huwa napenda kuongelea sana kwenye mavazi, anavaa mavazi sana ya kiume. Hao wamekuwa adui zangu muda mrefu sana, lakini mimi sio adui yao, ila wao wamenifanya kuwa adui mpaka leo. Mimi najua kabla hawajainuka pale walipofika, mimi nawafahamu vizuri. Mke wake namtoleaga kuwa na suruali sana, na nina ushahidi mpaka leo tunatupiana na nitumia ma message. Mtu mmoja wanasema wamefunga na kuomba kwa sababu mimi ni mpinga Kristo, nitoweke duniani, nipate matatizo. Wamefunga na kuomba. Unajua hata mshirikina naye anaomba na kujibiwa na shetani wake. Sasa mpaka nimekuja kupata matatizo ya ajali, Mungu karuhusu. Na nikwambie kuna mambo yanaweza kutokea kwenye huduma kwa sababu ya mtu mmoja okolewe. Ndio maana nikakwambia uonapo misiba imetawala maisha yetu, ujue kuna jambo Mungu anatuhubiria. Uonapo majonzi kwenye maisha yako, uonapo maumivu, mateso, kufiwa, unaonekana wewe ni mtu mbaya, yote yanakuja kwenye maisha yako, na wewe ni mtumishi wa Mungu, una hatima kubwa mbele za Mungu, unaandaliwa ili uwe faraja, ili uwe nguzo, ili uwe kweli kwa ajili ya watu wengine, ili uwe msaada, na unasafishwa na unapigwa promotion kwa njia ya kimungu, ili uwe kisu vizuri, mataifa wakufuate. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye machungu ili dunia ikutazame yale machungu. Mungu anakutambulisha kupitia machozi, anakutambulisha kupitia mateso yale ya chungu.
Sikiliza Mwakipesile, na kutia moyo kama unanisikiliza, Mungu alikuwa na kutambulisha katika ulimwengu huu kupiti. Mimi leo nisingekuongelea hapa. Nisikilize vizuri Mwakipesile rafiki yangu, nisingekuongelea hapa kwa sababu tu ninakuongelea hapa kwa sababu kuna kitu Mungu amekifanya. Kuna kitu Mungu amekifanya Mwakipesile kwenye maisha yako. Kuna kitu cha machozi wewe na mke wako, cha machozi, cha uchungu. Mama mkeo analia, huzuni. Mungu anaruhusu kitu hicho kitokee,
Kwa Mungu usilie, kaze wewe. Mungu ameshakusimamia. Mungu akishafanya wewe furahia. Unalia nini? Bwana Mungu.
lakini Mungu anasema nikikutoa hapa, ndio utakuwa umepoteza mpendo wako, ndio shetani amekuja kupiga, ndio, lakini nakuandaa uwe kisu mara mbili zaidi. Ajali imetokea, wanaibuka sasa, wanasema tuone, si tayari tumeambia tu, tayari huyu anatukana manabii, huyu anatukana manabii, huyu amegusa manabii wa Bwana, anawagusa kabisa manabii wa Bwana kama wanavyosema, mjinga huyu anagusa madhabahu za Bwana, anagusa watumishi wa Bwana. Ona sasa Mungu alivyomnyosha. Mungu wa manabii aliyowagusa amejibu. Kumbe hawajui Mungu anakunoa mara mbili, anakunoa uwe kisu kinachokata mara zaidi na vile ambavyo wanavyojiandaa, wanavyofikiria wao. Mbele yao utainuka mtu mwingine tena kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ajali ile ilikuwa ilitikisa dunia. Ajali yangu ilitikisa dunia. Aliruhusiwa shetani na nguvu zake na malaika zake na jeshi lake, lakini Mungu alitelemka akasema, usiguse roho. Kama kwa Ayubu, kuna saa mkeo anakuambia sasa fanya hiki, mimi bila hiki siwezi. Kuna saa marafiki wanasema sikiliza, kwa kuwa umefanya hivi usifanye. Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu, unapokubali kutumiwa na Mungu kuna vitu utavipita. Hatujafika hapa kirahisi. Mwakipesile, nikutie moyo na rafiki yangu mchungaji, mama yangu na uliyempokea Yesu, unataka kuwa chombo cha Bwana, usiogope vita. Unataka kuwa kioo cha kujitazamia watu wa Mungu, usiogope vita. Watu wa Mungu wanachongwa kuwa makonkot, wanachongwa kupitia vitu vikubwa vigumu. Ukimwona Mwakipesile Cassian anasimama, ametoka mbali. Na wewe mama unayenitazama hapo, unapomsikia Cassian kila siku anasimama, harudigi nyuma, na hayupo wa kumshusha, hajawahi kudrop Cassian.
Huyu atapotea tu. Huyo nguvu za soda. Sikiliza, ukiona mtu ananishuta, sikiliza, hatushuki kwa sababu tumejengwa kwenye misingi. Hapa tumefundishwa neno Biblia, tukaelewa Biblia kwa vitendo. Hatuhubiri propaganda bila kuijua Biblia. Mimi sio mtu wa yule wa kuhubiri kudokoa dokoa viandiko. Mungu anapokutengeneza kuwa kifaa, wewe achana kwamba mtu umejaa mafungu. Unamjua Mungu kupitia mafungu. Kuna wachungaji wamejaa mafungu. Jaa neno, sio mafungu. Kuna watu wana mafungu kichwani. Ukimwambia mafungu iliko sehemu fulani, anajua kila kitu. Jaa neno. Mungu ametupika, Mungu ametutengeneza mpaka hapa tulivyo fika, halijawa jambo jepesi. Na ngoja nikwambie jambo moja, Mwakipesile na mke wako na familia yako. Itazame jana yako, ulikuwa mwembamba sana, mtanawiri, na saa inayoendelea, mimi huwaga nazungumza, masaa yanakuja. Yaani kwanza hata hapo kujitazama kuna shavu Mwakipesile, kuna nuru. Yaani uko kwenye maumivu, lakini mtu akikutazama leo Mwakipesile, hata wewe ukijitazama wewe uko tofauti. Kuna nguvu, kuna neema. Yaani ndani ya mapito kuna nguvu ya Mungu automatic inakuwa. Yaani uko kwenye maumivu, lakini mwili unatanuka, unanawiri. Huyo ndio Mungu unayekaa katika kweli yake. Uko kwenye moto wake, lakini ule moto wake unakuumiza, lakini unakunawirisha. Ukunawirishi tu rohoni, unakunawirisha mpaka mwilini. Lakini huo mwili ukiutazama una madhaifu. Kwa mfano kama hapo unavyosema unauza gari kwa sababu kajitibie, lakini mwili wako ukiutazama utajua, utamwambia mtu anaumwa, unaumwa wewe. Mwakipesile. Kwa haraka haraka macho ya mwilini hauwezi ukajua kama unaumwa. Kuna nguvu ya Mungu imeongezeka ndani yako. Katikati ya mateso na mateso na maumivu, Mungu anakutengeneza, unakuwa chombo cha Bwana. Kwa kupitia mfano Mwakipesile na kukuletea hiki kupitia mapito yangu, ukikubali kusimama katika kweli, ukikubali, kuna ngazi Mungu atakutafuta akupitishe. Mwangalie Yusufu, hakuwa Yusufu kama Yusufu tunayemsoma leo, alipita. Mwangalie Danieli, hakuwa Danieli kama Danieli, alipita kukaa kwenye shimo la simba, lakini hakuliwa na simba. Ndio, mwangalie Paulo, alipita kutoka kuwaua watu. Sauli alikuwa anaitwa, akaanza kuitwa, kuitika, akaanza kumtumikia Bwana. Alipomtumikia Bwana, mwangalie aliyoyapita. Familia yake ilimtenga. Hivi unajua Paulo alikuwa ameoa? Alafu huko tunakuja kuambiwa kwamba aliomba nini? Aliomba nguvu ya kuwa mseja, toashi, ili asihisi kuwa na mwanamke. Ndio maana kuna wakati anasema mngeomba neema ya kuwa kama mimi nilivyoomba neema. Sio kwamba hakuzaliwa kuwa na mwanamke, alikuwa na mke na watoto na familia Paulo, ila akaomba neema, Mungu niondolee kitu sitaki. Maana familia yake ilibaki kule, maana alioa kwa wafalme, familia ikamtenga. Sasa kuna wakati mwingine, kuna wakati wito unapoitwa, kuna vitu vingine watu unaowapenda wanaondoka kwenye maisha yako. Hilo lazima uliangalie pia. Kuna wakati Mungu anakuita katika njia hizo. Dunia ya leo, kuna wakati ambao watu unaowapenda wataondoka kwenye maisha yako kwa sababu hawatakubaliana na wewe na misingi yako, hawatakubaliana na wito wako. Vile Mungu amekuita, hawatakubaliana na wewe. Kuna wakati huo inabidi uchague moja, ukatae wito wa Mungu uendane na hiki kitu, au la? Na katika pito hilo Mungu anakuwezesha kulimudu. Hakupi jaribu, haruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wako. Ndivyo alivyo Mungu. Mungu akusaidie unapokuwa mtumishi wa Mungu, usiogope vita. Mungu anapokupitisha wewe uko shuleni, uko shuleni. Mapito unayoyapita wewe uko shuleni. Katika Wakorinto wa kwanza 9 mstari 27 anasema kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali. Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu, lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuyo milele. Anasema Paulo, wao wanafikiri mtu anayetaka kuingia kwenye mashindano huwa anafanya mazoezi makali sana. Sasa mtu anapotaka kumtumikia Bwana, anapotaka kuingia kwenye kuito, anapotaka kuwa kisu cha Bwana, Mungu humuingiza kwenye mazoezi makali sana. Mungu anapokuita, anataka kukutumia, anataka kuwa chombo chake. Anakuita, anaanza kukupitisha kwenye mazoezi. Kwa mazoezi siku zote ukianza huwa yana maumivu makali sana. Kwa mfano sisi ambao tulikuwa tunafanya mazoezi ya kale, lakini pia lazima uchane misamba. Kuchana misamba mpaka unaruka tu na chana msamba, utasikia hayo maumivu ya nyonga ukiwa unaanza, hatari, unalala viungo vinauma. Haya mazoezi kidogo ambayo yani mazoezi ambayo sio ya kawaida. Kuna wakati inabidi ufanye mwili uwe concord, unapigwa mwili ili unapigwa kiuserious, mwili uwe udumae. Ndivyo jinsi ambavyo unaandaliwa kuwa mpiganaji mzuri. Vijana wa leo ili miili yao iwe na mabodi, wanaita nini hizi six pack. Hauwezi kuipata six pack ya kuonekana kama vijana wa leo wanabeba ili waonekane, kwa sababu ni maada kwa watoto wa kike wa dunia leo waliochanganyikiwa na dunia, kwamba six pack ndio namtaka mwanamume six pack. Six pack haiwezi kukusaidia chochote. Ikiisha six pack ndani ya nusu saa unawaza sasa hela. Uolewi na six pack. Six pack ni nusu saa au dakika 15 zimeenda sana. Zikiisha hapo unawaza sasa baada ya six pack utakula six pack. Au unatafuta sasa hela unashangaa hapo, wewe nenda huko na six pack zako. Ndoa ni uwe na misingi, uwe na hela pia, mahusiano ndio yatakwenda. Sasa vijana mabinti wengi wanakwenda kwa sababu ya six pack. Kwa uwezo ukawa na six pack bila kunyanyua vyuma vizuri, lazima umie. Na ndio neno linalosema mtu anayetaka kuingia kwenye mashindano hufanya mazoezi sana, lakini wao hufanya hivyo ili wapate taji isiyo ya kudumu. Lakini sisi tunafanya hivyo kuingia kwenye mazoezi na kuingia kwenye mashindano ili tushinde, tupate taji idumuyo milele. Kwa Mungu anatupitisha kwenye mateso makali, lakini kwa faida ya mioyo yetu na kwa faida ya watu wengine. Kwa maana leo wewe unaitwa baba, unanitazama hapo, wale watoto wako wanahitaji majibu kwako, na baba asiyekuwa na majibu kwa watoto wake ni aibu. Manake umeoa bila kujijua unatakiwa uweje. Unapooa anza kutafuta hekima ya kuwa na majibu kwenye matatizo ya watoto wako, majibu ya mke wako, majibu kwa mume wako.
Lazima unapokuwa baba au mama uwe na nguvu ya maarifa. Tafuta maarifa. Umeshatoka kwenye mfumo wa kuwa kijana. Matatizo yanatokea kwa watoto, huna hekima, huna maarifa, huna msaada kwamba baba yupo, tutaona tu, tumpelekee baba mahitaji atatusaidia. Lakini unapelekewa, unaletewa kesi baba ndogo, unashindwa kuiamua, unaiamua kijingajinga tu. Lazima uingie kwenye mazoezi ili uje kuwa baba bora. Na ndivyo ilivyokuwa katika mambo ya kiroho. Lazima upitie mateso ili uwe katika hali ya kumtumikia Bwana. Maneno yangu haya ya mwisho, kupitia mifano kadha ya kadha ya mateso ya mtumishi wa Mungu Mwakipesile, familia yake, maumivu, mateso, kwa sababu ni kitu nimekitoa hapa kinaonekana, mapito yake yanaonekana, lakini pia mapito yangu yanaonekana. Mapito ya watumishi wa Mungu ni makubwa kuliko wewe unavyofikiria. Na usitake watu wakukubali. Hubiri kwa sababu Mungu anataka. Utakiwa hubiri hivyo. Mtu anakuambia hubiri kama mtu fulani, mtu mmoja akakwambia hubiri kama Magembe. Hasa kasi ameletwa duniani kwa ajili ya nini sasa? Mimi siwezi kuhubiri kama Mwakipesile, lakini wito ni ule ule, injili ni ile ile, neno ni lile lile. Siwezi kuhubiri kama Magembe, lakini neno ni lile lile, wito ni ule ule, mifumo tofauti. Hubiri kama wetu wahubiri wengine wanaofanya hivyo hawaendi sawa na Biblia. Nichukue nafasi hii kwa wale ambao mmeendelea kufuatilia huduma za watumishi wa Mungu mbalimbali, endelea kuwaombea. Ninao watumishi wa Mungu wengi. Watu wanadhania kwamba kila mmoja, mimi naonaga mbaya mbaya tu, kila mmoja naonaga sio mtumishi mzuri, lakini sio kweli. Wapo watumishi wa Mungu wengi, nitakuletea na nitakuletea na wale ambao wamenifanya mimi nikawa hapa nilipo. Kila mtu kuna mkufunzi wake, kila mtu ana mwalimu wake, ana msingi wake aliyeanzisha kumuonyesha wakati unaanza safari. Kuna watu Mungu anawainuaga wakushike mkono. Sasa hatari ambayo ukishikwa mkono na mtu ambaye ana imani potofu, maana yake imani yako ndio itakwenda hivyo hivyo. Ukiona imani na misingi ya wachungaji wengi ni kutokana na misingi ya wale waliowashika mikono wakati Mungu anawaita. Zingatia hilo. Nichukue nafasi hii ya kuwaombea, waombee watu hao. Ombea huduma yangu pia. Sio rahisi kama unavyoiona, ina vita, tunajaribiwa sana, lakini tunasimama, tunaanguka na kuinuka, haturudi nyuma. Vita zetu ni kubwa, tukieleza mambo mengine unarudi nyuma, lakini yote tunayabega hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana ili kwako uonekane. Na ukiitwa mtumishi wa Bwana lazima uwe na kifua kikubwa, lazima uwe giant mwenye uwezo wa kumudu matatizo makubwa, hata matatizo ya kifamilia yasikushinde, kwa sababu familia ndiyo kipimo, na hapo sasa ndipo kwenye hatari kuliko hatari zote katika dunia na safari hii na vita zetu wote. Lakini lazima unapokuwa mtumishi wa Bwana unakuwa concord katika imani, na utukufu wa Bwana utainuliwa. Usirudi nyuma kwa jambo lolote. Usiache misingi na misimamo yako kwa kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yako. Songa mbele, neema ya Kristo iko pamoja na wewe. Haijalishi vita yako ikoje, vita yako ipo kwa ajili ya kukuchonga na kukuimarisha uwe Katika hali ya kupiga mara mbili mara mbili kwa ajili ya kumgeuza adui asikupate na asiwapate watu wengine. Tumia namba za simu hizi hapo zikapate kukubariki pia kwa njia ya matoleo haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.